Mwenyezi Mungu, timu yetu imefika salama toka tulikuwa na safari ndefu ya kwenda Namungo, na tumeingia juzi hapa mida ya jioni, lakini wachezaji wako katika hali nzuri. Nadhani katika cha kusema kubwa kiufundi ni kwamba hatuna cha kusema maandalizi ya kusema tunaandaa timu, ila kiasi cha kuweza kuwafanya wachezaji wakapata utayari wa kucheza, kwa sababu ya unasafiri unakuja siku moja mbili upumzike, kwa hiyo una la kuweza kufanya interview ya kutengeneza kile unachokitaka sana. Kikubwa kuelekea mechi yetu na Simba kesho ni kwamba tunajua mechi ngumu, mechi itakuwa ina ushindani mkubwa kwa sababu kama Coastal Union tumeshajipanga, tuko tayari kukabili mchezo huo. Tunajua wenzetu wametoka kupata point moja kama sisi vile vile tulivyopata point moja na Namungo. Kwa hiyo na sisi tuko katika uwanja wetu wa nyumbani. Ukiangalia katika msimamo wa ligi hatupo katika nafasi nzuri sana. Hatupo katika nafasi nzuri sana. Tunahitaji sisi kutoka hapo tulipo tuweze kujongea juu kabisa ambako kwenye nafasi ambayo inastahiki Coastal Union kuwepo. Kwa hiyo nadhani wachezaji wanalijua hilo na benchi langu la ufundi tumejiandaa kwa hilo na kuandaa kikosi kwa utayari wa mchezo kuwakabili Simba Sport Club kesho.
Karibuni kwa maswali manne.
Coach, ukiacha mchezo wa Februari 7 ambao ulipata matokeo mbele ya JKT, tangu na hapo matokeo hayakuwa ni rafiki, nikirejelea malengo ya Coastal Union, sare na kupoteza. Unakuja kukutana na mnyama ambaye matokeo yake ni rafiki ukiacha mchezo wa mwisho. Kwako wewe pia kuwepo nafasi ya 9 mpaka hivi sasa inaongeza ari kuelekea mchezo mkubwa ama pressure kwa wachezaji wako, na kama ni pressure, nini unafanya ili kuhakikisha unaipunguza kwa wachezaji wako kufanya vizuri?
Nashukuru mtangazaji, kama nilivyosema mwanzo, ligi ni ngumu, tunaheshimu timu zote pamoja na timu tunayocheza nao Simba, kwamba hakukuwa na mechi rahisi toka tumetoka hapa kucheza na ushindi wa JKT, lakini tumekwenda tukapata point moja, tukaenda tukapoteza na tumepata point moja tena ugenini. Kwa hiyo ugenini mimi nasema kwa point moja tumejitahidi kupambana kiasi cha kutosha kupata hiyo point moja, lakini kama ninarudia kusema tena, katika msimamo wa ligi tuko katika nafasi ambayo haistahili kuwepo. Na pressure, sitawapa wachezaji wangu pressure, lakini wanajua mahitaji ya mchezo na umuhimu wa mchezo wetu wa kesho.
Swali nyingine hapa.
Mwalimu, umekuwa bora zaidi kwenye uwanja wenu wa nyumbani kama namna ambavyo takwimu zimekuwa zikionyesha kwenye michezo mbalimbali mnayocheza pale, lakini licha ya kuwa bora katika uwanja wa nyumbani, imekuwa ni timu ambayo hairuhusu sana mabao, lakini pia ni timu ambayo haiko vizuri sana kwenye eneo la ushambuliaji kutokana na aina ya matokeo ambayo mmeyapata. Kuelekea mechi dhidi ya Simba, ni timu ambayo imekuwa ikishambulia, inafika kwenye eneo la timu pinzani, unahitaji kuzuia, unahitaji kushambulia. Kwa namna gani unafanyia kazi au umeyafanyia kazi mapungufu yaliyokuwepo kwenye michezo mbalimbali kuhakikisha kwamba Coastal Union kwenye eneo la ushambuliaji inakuwa bora kuanzia katika mchezo huu?
Si mchezo huu tu, kwa sababu tunatengeneza nafasi kama unavyosema mtangazaji, tunatengeneza nafasi vizuri. Umaliziaji tatizo ambalo lipo katika timu na tunajitahidi kulitatua, na utaona hata mabadiliko ya kikosi kinavyokwenda na hivi, yote hiyo ni kuweza kupelekea ufumbuzi. Tutafute ufumbuzi, nani anaweza katusaidia kufanya nini katika wachezaji ambao tulionao. Lakini kikubwa kwa kweli ulisema tunaifanyia kazi walimu, linatuumiza kichwa, lakini hakuna kitu ambacho tutakachosema sasa tume give up kama hatuwezi kutengeneza watu timu tukapata magoli. Kwa hiyo nadhani tusubiri kesho tuone hali itakuwa vipi.
Swali la tatu.
Mwalimu, natamani kusikia upande wako hali ya kikosi ilivyo kwa maana ya mabadiliko ambao utakosa kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Tuna mchezaji mmoja ambaye atakosa kwenye mchezo wa kesho, Gift Ali, ambaye ni mchezaji wa kikosi cha kwanza, amecheza mechi iliyokwisha. Na vile vile tuna wachezaji wawili, lakini daktari ametupa matumaini kwa sababu leo ameamka kidogo, hatuwezi kujua kama kesho ataamka vipi. Kwa hiyo tusubiri tuone kwa hao wachezaji wawili ambao wana maumivu kama kesho wanaweza wakatumika.
Swali moja la mwisho.
Asante sana. Mimi kwa niaba ya wachezaji wenzangu kwa mechi ya kesho sisi tumejiandaa vizuri. Mimi kwa niaba ya wachezaji wenzangu kwa mechi ya kesho tumejiandaa vizuri, lakini mwalimu yeye nadhani ameongea maneno mengi sana. Sisi ndio watendaji wa mwisho ndani ya pichi pale. Kwa naamini mechi ya kesho itakuwa ni nzuri, pia ni ngumu. Tutapambana tupate pointi 3, tukikosa 3 tupate 1.
Karibu. Rafaeli, wewe si mgeni wa mechi kubwa kama hizi. Ukiwa kama mchezaji ambaye umeshapitia pressure ya kucheza mechi kubwa kama hizi, Ni kwa namna gani unaisaidia familia yako kwa maana wachezaji wenzako kupunguza pressure ama kujituma zaidi kuelekea mchezo mkubwa kama huu?
Mimi sidhani kama pressure inakuwaga ni nje ya uwanja tu, ila kwa wachezaji tunachukuliaga ni kama mechi zingine tu kawaida, ila pressure inakuwaga ni nje ya uwanja, ila sisi tumejiandaa vizuri kukabiliana nao.
Swali jingine, karibu.
Unawaambiaje mashabiki wa Coastal Union ambao wapo kanda ya kaskazini kuelekea na mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club?
Sisi tunahitaji support yao kubwa sana, kwa sababu kama alivyosema mwalimu, hatupo katika nafasi nzuri, na ukiangalia mechi ya kesho Simba wao wapo katika mbio za ubingwa, sisi tunataka tutoke chini twende juu. Kwa hiyo tunahitaji sana support yao ili tuweze kufanya vizuri na tumalize katika nafasi nzuri.
Kwa katika eneo la ushambuliaji mmekuwa na changamoto katika kufunga magoli, mnatengeneza nafasi lakini pia kufunga imekuwa changamoto. Je, kama wachezaji mmefanyia kazi changamoto hizo vipi kupitia maelekezo ya kocha kuelekea mechi hiyo ambayo ni ngumu kwa upande wenu?
Na nadhani hilo hata mwalimu alishalizungumza. Hizi siku mbili tatu tulizofanya mazoezi, nadhani tumefanya katika eneo la ushambuliaji. Naamini katika siku ya kesho tutafunga magoli.